Zoni, mnasikia sauti hii, tunawakaribisha sana na tunawapenda. Mungu amekuja kuleta mabadiliko makubwa katika maisha yenu.
Nilikwambia anataka akae karibu na wewe, ndo anachotafuta.
Mungu amekuja, yupo mahali hapa kwa ajili ya kuponya familia zenu, kuponya uchumi wenu. Haleluya, haleluya! Basi bila kupoteza muda nitamkaribisha Madam, karibu wasalimie mkutano. Piga makofi wakati anakuja, twende wote. Ha? Ongeza vigelegele.
Unaona kamera yangu sio quality. Sio quality.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hichi kipande nitakurushia.
Na wasalimu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kuna vipande lazima nifanye editing.
Mbarikiwe sana. Tunaendelea kumwona Mungu katika viwanja hivi. Haleluya. Biblia inasema kwenye Wafilipi 4:4, furahini katika Bwana, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Sisi kukusanyika mahali hapa ni kwa ajili ya furaha ya Bwana. Haleluya. Tumekuja hapa kwa makusudi, si kwa bahati mbaya. Mungu ametuchagua, ameona tunastahili. Kama alivyomchagua Yeremia akiwa tumboni mwa mama yake, na sisi ndivyo Mungu alivyotuchagua kwamba tuje mahali hapa tulete neno lake. Haleluya. Kwa hiyo nawashukuru sana wamama zangu na baba zangu, wadogo zangu, madada zangu kwa ajili ya kuandaa masikio yenu ya rohoni na ya mwilini kwa ajili ya kusikia kile ambacho Mungu amekikusudia ili mkisikie mahali hapa. Haleluya. Kuja kwenu mahali hapa hamjaja kwa bure, bali mmekuja kwa faida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nipende tu kuwatia moyo kwamba tuko pamoja.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bado nasimama kwa wamama.
Ndio.
Wamama haleluya.
Amen.
Wamama haleluya. Haleluya mama.
Vigelegele viko wapi?
Wamama ni jeshi kubwa. Haleluya.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama ni jeshi kubwa.
Ndio.
Ndio maana wamejaa kwenye uwanja. Ndio maana wametabasamu kwenye uwanja.
Sasa sawa. Ndio.
Maana wanajua Mungu amewaita duniani kwa makusudi gani.
Sawa sawa.
Haleluya. Ndio maana wamama wametamalaki mahali hapa, kwa sababu wanajua wamekuja kuomba kwa ajili ya mkutano huu, kwa sababu wako kwa ajili ya kuombea taifa, kwa sababu wapo kwa ajili ya kuombea nchi, kwa sababu wapo kwa ajili ya kuombea ndoa zao, kwa sababu wapo kwa ajili ya kuombea uzao wao.
Amen. Ndio. Haleluya. Ndio. Ndio. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ndoa zetu zinakuwa na furaha kwa sababu ya mwanamke aliyesimama kwenye nafasi yake kwa ajili ya kuombea ndoa yake, kwa ajili ya kuombea uzazi wake.
Amina. Haleluya. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu.
Amen.
Tuko mahali hapa kwa ajili ya kubomoa, kuangamiza na kuteketeza.
Amen.
Neno la Mungu linasema kwenye Yeremia 1:10, nimeweka juu ya mataifa ili kung'oa, kuharibu na kubomoa.
Ndio.
Haleluya. Na sisi tuko mahali hapa tumekuja kubomoa ngome za kichawi, madhabahu za kiganga, madhabahu za kishirikina zinaenda kuharibika katika eneo hili.
Amina. Ndio. Haleluya.
Haleluya.
Ndio.
Maana tumepewa mamlaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unavyotamka jambo ndivyo linavyokuwa. Neno la Mungu linasema kwenye Isaya ya kwamba Isaya 59 mstari wa kwanza, Mungu anasema Ndio injili tunaitangaza jioni ya leo. Wewe uliye mbali na viwanja hivi, sogea mahali hapa. Mungu anataka aseme na wewe. Mungu anataka kuguse. Mungu anataka aseme na wewe. Labda umeenda kwa watu mafuta, labda umeenda mahali umenyweshwa mafuta, umenyweshwa sukari, umenyweshwa asali, lakini bado havijatenda kazi. Kumbuka ya kwamba sukari ni Yesu peke yake, mafuta ya upako ni Yesu peke yake. Bila yeye hatuwezi jambo lolote. Yeye anasema msijisumbue kwa jambo lolote, kwenye ile Wafilipi 4:6, msijisumbue kwa jambo lolote, bali kwa kusali na kuomba. Sisi ndivyo tulivyoitwa katika dunia hii. Acha tutambe na Mungu wetu, acha tutambe na Yesu wetu, maana tunajua ametutoa wapi, maana tunajua anatupeleka wapi. Haleluya! Ninampenda sana Yesu wangu.
Amen.
Maana ninajua ni wapi alikonitoa na naona ni wapi anakonipeleka. Sijaja mahali hapa kwa hasara. Jana niliwaambia nimefunga nyumba yangu, sijui hata watoto wangu wanaendeleaje, lakini ninajua Biblia inasema mleaji mzuri wa familia zetu ni Mungu. Nimemkabidhi Mungu ndio nilelee watoto wangu. Mimi nimekuja kuitangaza Injili. Mimi nimekuja kuitangaza Injili. Kipindi naandaa safari ya kuja huku, watu walinipa vitisho, wakaniambia wewe mtumishi Esther, unaenda Arusha, kuna baridi kule, hutapaweza. Nikawaambia kumbuka, mimi duniani ni mpitaji. Timotheo anasema sisi tuko barabarani kwa ajili ya kusubiri tiketi yetu. Mungu anasema ni nani aliye karibu ni mtume? Nikasema mimi Mungu amenituma, mimi nitakwenda, mimi nitakwenda, mimi nitakwenda, mimi nitakwenda. Hatimaye nimefika tena mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.